Kutokea
Baba, shikamoo.
Vipi Alfa? Kwanza vipi? Mambo
Safi sana.
Sana,
Naam, kutokea hapa kwenye msiba wa Grace Mapunda. Tumefika hapa tunakutana na mzee Hashim Kambi ambaye pia na yeye amefika hapa, nataka tuzungumze naye msiba huu wa Grace Mapunda ameupataje na ameusikia akiwa wapi. Mzee wangu, pole sana na msiba.
Asante, nashukuru sana.
Nataka nifahamu Grace Mapunda kifo chake pia umekipata ukiwa wapi, kwa maana taarifa?
Kwa nini mnapenda kuuliza umepata ukiwa wapi? Wakati mnajua magazeti yako mengi, vyombo vya habari siku hizi za YouTube viko vingi, but kwa Grace Mapunda katika wasanii wakubwa kina mama ni mtu ambaye tangu tumejuana miaka 25 iliyopita tumekuwa karibu mpaka leo. Tunaitana kaka na dada, ingawa hivi karibuni yeye alikuwa amezoea kuniita mimi baba. Kwa hiyo mpaka naanza kuugua mimi nina taarifa, kwa sababu nilikuwa nazoea kumtumia nyimbo nyingi sana za Kongo, za muziki, za rumba. Sasa mara mwisho nikaona nyimbo nikamtumia. Baada ya kuona ile nyimbo nimeituma haina tiki mbili, nikaamua kumlaumu bana, mimi nakutumia nyimbo mbona huonyeshi kama unaipokea? Ndio akanijibu, na tulikuwa hatuandiki, tunatuna kwa zile audio za kwenye YouTube. Akasema babangu, sio na wasiwasi, nimeiona hii nyimbo lakini umenitumia huku WhatsApp. Nitumie kwenye ile account ambayo uliwahi kunifungulia, ile account gani kama Telegram? Akasema Telegram. Kwa sababu kule kuna faili kubwa. Nitumie hizi za zamani zinazo napiga kila siku lakini zimenichosha. Basi kesho yake simu yangu ilikuwa haina Telegram, nikaenda kudownload. Nikaanza kudownload nyimbo nyingi za marehemu Franco. Nikaamua kumtumia. Baada ya kumtumia sasa nikaa nasubiri kupata comment yake, amefurahi au vipi? Sasa kia nikiingia nakuta tiki moja. Na tiki moja manake haijafunguliwa. Nikaamua kumtumia audio, nikamwambia sasa umenisumbua bure. Mbona nimekutumia nyimbo zote hujajibu hata mara moja wala hujaziangalia? Baadaye usiku akasema baba, nisamehe sana. Nitaziangalia, ndio sasa hivi narudi kutoka kazini, lakini leo naumwa sana. Homa imeshika sana. Nikamwambia pole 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 pole. Je, umetumia dawa? Akasema yeye nataka kumeza Panadol. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Tukalala. Asubuhi sasa nikaamua kutaka kumsalimia. Hebu niambie umelala vipi na umeendelea vipi? Ndio message baada ya kujibu akajibu mwanae kwa baba, tuko hospitali Buguruni, mama alizidiwa, kwa tumekuja huku anatibiwa hapa. Ameanza kutiwa drip. Nikamwambia haya basi nitamcheki baadaye. Kwa hiyo usiku nikatuma message. Hebu niambie jamani, mama anaendeleaje? Wakasema jambo na muda wote baba utaruhusiwa kutoka. Juzi hiyo. Basi nikafarijika, nikamwambia tu nimefurahi kusikia hivyo. Jana asubuhi nafungua tu message kwenye jina lake, nakuta anasema kwamba baba, mama amezidiwa, yuko ICU Mwananyamala. Mimi nikaamua sasa kuchukua simu kupiga. Binti akapokea, akasema baba, tulitoka kwetu tukarudi nyumbani hali ikawa mbaya, tukampeleka Palestina. Palestina wakasema kavyo wanaona kifua kinambana, pneumonia. Kwa hiyo tumehamishiwa Mwananyamala. Nikamwambia sawa. Yuko ICU eh. Basi nikamwambia sasa huko nitakuja mwenyewe kumwangalia. Kwa jana saa 9 jioni nikaenda pale, tulikuwa mimi, JB, Rami Garisi, Bwana Azizi wa Huba na Tito. Tulikuwa tunaingia pale kwa zamu, ikaja zamu yangu mimi nikaingia, nikamwangalia, lakini alikuwa haongei. Kwa hiyo nikamwombea dua pale nilivyoweza, nikatoka, tukaondoka. Asubuhi ndio napata message kwenye akaunti yangu kutoka kwa mtoto wake kwamba baba, mama hatunaye tena. Leo asubuhi kwenye saa 3 ilikuwa sasa hivi. Ndio.
Pengine ulivyomuona wewe, ulivyokutana naye pale, alikuwa ni mtu wa namna gani hasa?
Grace ndio maana alikuwa karibu na mimi. Mfano wake hamna. Na watu wengi tumeigiza pamoja, tuko karibu sana, lakini Grace hamna. La kwake langu, langu la kwake. Na tulikuwa na mipango mingi sana ambayo tulikuwa tumeipanga. So tuko marafiki sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye furaha, mtu mwenye heshima. Na ndio maana nakwambia muda wote message yake ananitumia kwa jina la baba. Baba usina wasiwasi, baba nisamehe, alikuwa yuko namna hiyo. Alikuwa mwadilifu, alikuwa na upendo, lakini alikuwa anajua nafasi yake kama mzazi. Mimi nimekuwa nikija mara nyingi hapa nyumbani kwake. Unaona watoto wake anavyo treat. Na unaona unapokuja kama mgeni anavyowaambia watoto wake, hebu jaribuni msunguzeni baba, mnamsaidia nini? Mwambieni akae hivi, mimi niko ndani kidogo. Amekuwa yuko hivyo. Kwa ni mtu mwenye maadili. Lakini amekuwa anajua nafasi yake kama mama, kwa sababu ana watoto wakubwa. Kwa amekuwa anajiheshimu na kujithamini na kujiweka miongoni mwa watu wenye wanaoheshimika na kuthaminiwa. Na
Nafasi yake kama kwenye Huba unaiona ikizibika katika siku za hivi karibuni
kazi kubwa. Mimi nimecheza Huba, watu hawajui. Na Grace ndo alikuwa mke wangu.
kabisa kule?
Na Rami Garisi alikuwa mtoto wetu. Na mchepuko wangu alikuwa Ria Mali. Kwa hiyo najua kwa waandishi wazuri But itachukua muda. Itachukua muda. Itachukua muda kwa sababu huyu ni mmoja kati ya wasanii wa kongwe mkubwa. Huu ni mbuyu katika wasanii wa kike wa kongwe. Kwa hiyo itachukua muda ni kule kulazimisha fanyaje ili tamthilia iendelee na watu enjoy, wakitoka makazini wa enjoy pale. Lakini kiukweli bado ataendelea kubaki yeye kuwa kama pengo pale katika Huba. Ndio.
Kumekuwa na taarifa ambazo watu wengine walikuwa wanazungumza kwamba Tesa ndani ya siku za hivi karibuni na miezi ya hivi karibuni hakuwa sawa kiafya. Pengine kama mtu wake wa karibu umezungumza kwa ukizungumza naye hasa, tatizo lilikuwa ni nini hasa?
Ni matatizo tu ya kiafya, na unajua baba, hata mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu kwa umri huu unaweza kusikia kesho umeamka mguu umekata kuinuka, kesho tu ndo kawaida yetu hiyo. Lakini hakuwa mgonjwa kiasi hicho, hapana. Sasa mimi nilikuwa nakuja sana hapo kwake. Nakuja tunacheka tunaongea. Kwa hiyo hakuwa hivyo, lakini mtu akihisia vibaya kidogo lazima mtu apumzike. Kwa hiyo ni hiyo tu, lakini hakuwa na matatizo, hakuwa anateseka na kitu chochote kile. Ndio.
Watoto wako umekuwa na ukaribu nao sana. Sasa ni watoto wangapi nao?
Nawajua mimi ni wawili. Mmoja yule nimetoka kulia naye ndani anaitwa Hevi, ametokea Songea, na mwingine ambaye alikuwa anaishi hapa, na huyu alikuwa na katoto kadogo kajukuu kalikuwa kazuri sana. Ya.
Ni watoto namna gani hasa, na kama nyinyi waigizaji wenzake mmepanga nini kuwafanyia? Kwa sababu unasema kama nyinyi mna ukaribu nao kama tasnia, sasa ni lipi ambalo natamani kulifanya kwa ajili ya Tesa mwenyewe?
Kwa hiyo ni mapema sana. Mimi ni ndugu yangu, kwa niko katika msiba wa ndugu yangu. Kwa hiyo ni mapema kwa sababu sisi tuna uongozi. Tuna chama cha mkoa wa Dar es Salaam, tuna chama cha wilaya zote tano, tuna chama kile cha taifa, sio? Kwa hiyo ni mapema sana kusema kitu kama hicho. Kwa sasa hivi tuko katika kumon, kuwa na kwenye majonzi pamoja na watoto wake pamoja na familia yake, na kupanga jinsi ambavyo tutamstiri katika nyumba yake ya milele. Baada ya hapo haya mambo yatakuja kuwa baadaye.
Ni vitu gani unavikumbuka sana hasa kutoka kwake ambavyo alishawahi kuvifanya kwenye kuigiza, kwenye maisha ya kawaida? Utamkumbuka kwa lipi hasa?
Kama nilivyosema, Grace alikuwa ni mtu mwenye kipaji cha juu sana. Mimi na yeye tulikuwa wote kundi linaitwa Shirikisho Msanii Afrika, Shima. Na mimi ndio nilianza kuigiza tamthilia moja inaitwa Uhondo wa Ngoma, nikiwa na mwanae wa kwanza, huyu Hepi akawa mtoto wangu. Tulikutana pale. Lakini mpaka hivi tulikuwa nabishana, alianza kuingia kundi lile nani? Ni mimi au yeye? Mimi naambia wewe, anasema hapana, mimi nimekukuta. Lakini nikamgundua ni mtu ambaye alikuwa na kipaji cha hali ya juu sana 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 sana. Mpaka nikawa karibu naye, na nilipomwona ni mtu ambaye ana adabu na heshima na ni msarabu, nikamwambia dada, wewe kwanza leo utakuwa dada yangu. Ninachokuomba kila mimi itapokuja sini yangu kuigiza, kaa karibu na mimi ili nikikosea unirekebishe, nikipatia nijue kama nimepatia. Kwa hiyo nilikuwa nikiigiza mimi, Grace anakaa pale kama sio zamu yake. Kwa hiyo naigiza, nikimaliza sema, ananiambia poa, naambia safi. Kwa hiyo ndio hapo tulipoanza kujenga umoja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na maadili, alikuwa anajua anachofanya, lakini sana sana itokee sini ambayo inamtaka Grace aonyeshe majonzi. Aidha kwa kutoa chozi lake. Kama ulikuwa pembeni naye utalia tu. Utalia tu. Hakurupuki. Halii kwa ajili ya kuigiza, hapana. Alikuwa anazitafuta hisia ziko wapi zinakuja. Anaanzia wapi ili ile pampu ipande juu sasa ndo aanze kulia.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Mwenyezi Mungu amrehemu tu.
La mwisho kwa Watanzania ambao wanampenda Tesa na wafuatiliaji wa Huba pia waigizaji kwa ujumla pia, una lipi la kuambia sasa?
Kubwa, Watanzania wote wanatupenda sana. Wanatuthamini sana, wanatufuatilia sana. Tesa miezi mitatu au minne iliyopita nilikuwa naye Singida. Kulikuwa na uzinduzi wa filamu pale. Ndio ungeona Tesa ni nani. Kwa sababu pale alipoitwa mbele, umma mzima mle kwenye ukumbi ulisisimka na kuchanganyikiwa na kurukaruka. Kwa hiyo sasa naomba waendelee na upendo huo, lakini wote tumuombee huyu mama. Tumuombee kwa dhati ya moyo wetu, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampokee na amweke mahali pema peponi. Lakini bado waendelee kututhamini na kutuheshimu kama ilivyo. Na bado wasitunyanyapae na kutudharau na kutuponda na kutuona labda sisi tumekwisha, sisi wasanii wa zamani. Hapana. Wenzetu mpaka leo Amitabh Bachchan bado anaigiza kule India. No, na watu wanataka nondo zake. Na sisi tunaomba hivyo. Na sisi ndio tunawapa nyota nzuri na baraka hawa ambao wanachipukia. Kwa hiyo endelee kututhamini na kuwa pamoja. Lakini kubwa tumthamini na kumheshimu huyu kiumbe ambaye ameondoka leo. Alikuwa ni mtu aina yake. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Umezungumza kitu kikubwa sana kuhusu kuthamini ma legend katika sanaa yoyote ile, muziki, Kuigiza pia.
Naam. Naam.
Unadhani ili kuacha tu kwamba iwe kama sehemu ya ombi, iwe labda kulikuwa na misingi fulani iwekwe, ombi lako ni nini hasa la kuambia watayarishaji wa filamu, vyama hivi vya filamu na wengine pia, kipi kifanyike hasa ili kuwe na misingi ambayo kama wenzetu huko nje iliko?
Okay. Kikubwa ni viongozi wetu wa vyama vya filamu wawe serious kwenye kazi ambayo wamepewa, wajue ile ni jukumu, sio la kutaka watu waonekane wanaigiza tu, hapana, la kutaka watu wawe na maadili mema. Na inapotokea mtu amekosa kitu ambacho cha kutoa thamani mbaya kwa tasnia yetu, wasisite kuwapa adhabu inayostahili. Kama vile ambavyo mzazi huwa anamwona mwanae amefanya makosa anampiga japokuwa ni mwanae. Tufanye hivyo. Wawe na niseme nini? Wawe imara katika maamuzi yao na waonekane kwamba kwa kweli ni viongozi wetu. Isijaishi mimi hata na miaka mingapi. Kama nimekosa na kiongozi wangu ameona, asisite kunisema na kunikemea au kunishauri. Jambo muhimu sana. Asisite kutoa adhabu inayostahili ili watu wajifunze kutoka kwa wenzao. Naam.
Mzee wangu, pole sana na msiba.
Nashukuru sana.
Asante.
Bongo Trendy TV.